Mpendwa mtazamaji, tarehe 23, karibu katika tafakari ya neno la Mwenyezi Mungu ambalo tunalipata katika Injili ya Yohane sura ya 11 aya 45 hadi ya 57. Ni habari za Yesu ambaye anaingia katika mateso, kifo na ufufuko wake. Na hayo mateso anakuja kuyapata, mateso ya kwanza yanaanza kwanza kutoka kwa watu ambao kwa muda mwingi wa miaka mitatu alijitoa sadaka akiwahudumia katika swala zima la kuwapatia mwongozo wa neno la Mwenyezi Mungu, kuwafundisha waliokuwa wagonjwa akawaponya, waliokuwa wafu akawafufua, akawalisha pia chakula Wayahudi. Hasa katika kundi hilo hilo la wale waliotendea mema, waliofaidika sana na habari zake Yesu, ndio anapanga njama za kuweza kumuua. Na habari za kuweza kumuua zinaenda hadi katika kundi ile la ndani kabisa la watu waliojifanya wao ni watu wa Mungu, yaani makuhani. Na makuhani ndio wanaongoza katika swala zima la kupanga mpango kwamba lazima mmoja aweze kuuawa ili taifa zima lisiangamie. Tujifunza kitu gani katika hili? Kama vile Yesu alivyojitoa sadaka kwa ajili ya kuwahudumia watu wengine, ni kweli katika maisha yako unaweza kuwa na moyo ule ule wa Ukristo, moyo wa Kristo aliokuwa nao wa kuwasaidia watu, kuwainua watu kutoka katika hali ya chini waweze kuwa katika hali ya juu, kuwasaidia katika mahitaji yao yote. Lakini ujiandae, watu hawa hawa ambao umewasaidia kwa asilimia kubwa, kwa asilimia zaidi ya kujipenda wewe mwenyewe, hata mama yako mzazi hujawahi kumsaidia katika viwango hivyo, watu hawa hawa watageuka kuja kukuumiza na utapata mateso makubwa sana kupitia watu hawa. Na katika hilo sasa, hata watu wa Mungu ambao ndani mwake ni makuhani au labda ni mchungaji au kiongozi wako wa kiroho, atahusika katika swala zima kuweza kupanga mambo mabaya juu yako wewe, katika swala zima la wewe kuweza kuangamia. Usikate tamaa, usivunjike moyo katika nyakati kama hizo. Wewe sio wa kwanza, walimtendea Yesu mambo hayo, na wale wote ambao ni wafuasi wake wa kweli katika kumfuata Yesu katika mateso watayapata hayo. Yesu anatufundisha kitu kimoja kikubwa katika nyakati hizo za mateso, alikaa kimya. Na ndivyo hadi wewe nakueleza leo hii, katika nyakati hizo mbaya ngumu za mateso, za watu wanapanga mauaji mabaya juu yako, kaa kimya. Na ninakupatia Yeremia sura ya 31 aya ya 10 hadi ya 13, ambayo inazungumza kwamba Bwana atakulinda kama mchungaji alindavyo kundi lake, kwamba ukiwa katika swala la upande wa Mwenyezi Mungu, Bwana atakulinda, usiogope. Na Bwana atakulinda namna gani? Atakulinda katika swala zima la wewe kukaa kimya. La pili, kujitenga na hayo makundi. Ndio maana Yesu akatembea tena kwa wazi kati ya Wayahudi, bali alitoka huko akaenda mahali karibu na jangwa mpaka mji uitwao Efraimu, akakaa huko pamoja na wafuasi wake. Kwa kuna nyakati za kuweza kujitenga. Tafuta kujitenga, nenda sehemu ambapo utakaa katika ukimya. Na siku hizi kuna habari njema sana. Mtu anapopita katika magumu, tafuta sehemu ambapo kuna Yesu wa Ekaristi, kakae kimya. Kaa kimya huko. Yesu atakuponya, atakupatia nguvu za ajabu sana za kuweza kukabiliana na mambo ambayo yako mbele yako. Nini? Yesu alipojitenga ndipo alipopata nguvu ya kwenda kubeba msalaba na baadaye akamwaga damu yake kwa ajili ya wote. Siku ya leo ninakupatia moyo katika magumu yote unayopitia. Nakupatia moyo katika shida unazopitia. Tafuta muda wa kuweza kukaa na Bwana. Mungu aweza kuruhusu hizo hali zitokee ili wewe uweze kuwa karibu na Mwenyezi Mungu na baadaye aliinue jina lako. Akubariki na kulinda Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amina.